Mtakatifu. Baba, kwa unyenyekevu mkubwa na kwa shukrani kwa maombezi ya Bikira Maria mama wa Mungu, tunajiachilia mikononi mwako. Tunaomba Roho wako Mtakatifu atusaidie. Damu ya Yesu Kristo inenayo mema ikanene mema kwenye mkutano huu, ikatuponye, ikatufungue, ikatutakase, ikatuweke huru. Tunaachilia nafsi zetu, roho zetu, akili zetu, utashi wetu, miili yetu mikononi mwako, ili maelekeo yetu ya kuelekea wewe peke yako, Mungu wa kweli. Tunaomba Roho Mtakatifu aendelee kutusaidia, na tunaviweka tena viwanja hivi wakfu kwa ajili yako wewe mwenyewe na sisi wenyewe. Anga lote tunaliweka wakfu kwa ajili yako wewe Bwana. Ulitukuze tena jina lako, ukutane na haja za mioyo ya taifa lako. Baba, tunapokuwa hapa nao ushughulike na mambo yetu kwenye familia zetu, kwenye kazi zetu, biashara zetu, utume wetu, huduma zetu na katika miito yetu. Useme na maisha yetu kupitia mafundisho, useme na maisha yetu kwa nguvu za Roho wako Mtakatifu. Baba, tunajiambatanisha na nafsi ya Kristo aliye mwanao mpenzi, ambaye daima anatupenda usiku na mchana. Huruma yako ni kuu sana kwetu, nasi tupate kuionja kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Tukiwa tumejawa shukrani na unyenyekevu, tunajiachilia mikononi mwako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Watoto wazuri, nendeni kwa mama zenu mkamalizie kunyonya. Naweza kukuta bado hawajamalizia vizuri. Hawa leo wameamua kubaki huku huku. Hebu wapeleke kwa mama zao, kama bado wananyonya wastue, na kama wameshamaliza waonyeshwe ile nani, herufi ya A for apple. Halo?
Halo.
Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Habari ya saizi, mnaendeleaje?
Nzuri.
Hamjambo?
Shikamoo.
Jana tumetambulisha kidogo habari ya msamaha na Father amefanya hapa mfano mzuri rahisi ambao tumeweza kuelewa, ni hitimisho kabisa la somo la msamaha. Na mimi nataka tu tuandike vitu vichache, jana niliwasomea kwa haraka haraka, vitusaidie kwenye somo la msamaha, alafu tupate muda wa kutosha wa kusali. Watu leo waondoke mapema. Kuna watu wanatoka mbali huko wamekuwa wanalalamika kwamba tunachelewa. Kimsingi hatuchelewi, sema tu ni vile wewe unakaa mbali. Mkutano tulisema unaisha saa 12, hata kwenye matangazo, kwenye redio, hata kwenye TV. Si ndio hivyo jamani? Hata wewe wakati unakuja ulijua mkutano unaisha saa 12 kamili. Ila wewe tu umetaka kutubadilishia ratiba na sisi tunabadilisha, tutamaliza kabla ya saa 12 kwa ajili yako ili ufurahi. Sema amina. Kama umefurahi useme haleluya.
Haleluya.
Hicho kwa kinakuzuia usiseme nini? Halo?
Halo.
Kwa hiyo ni msamaha. Hebu sema msamaha.
Msamaha.
Sina hapa katekisimu ya Kanisa Katoliki. Kama ingekuwa iko karibu hapa ningeweza kusoma. Andika KKK wa hiyo triple K, yani K zile ziko tatu. Maana yake ni katekisimu. K ya kwanza inasimamia neno katekisimu, K ya pili inasimamia neno kanisa, alafu K ya tatu inasimamia Katoliki. Kwa hiyo inaitwa katekisimu ya Kanisa Katoliki. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kuisoma hii, sio kale kadogo ambako watoto wanakuja nako kwenye mafundisho ya komunio ya kwanza au kipaimara. Ni kubwa, zinakuwepo zile tunazo za kijani kubwa. Kwa hiyo ukiandika ile namba 2845. Hizi namba mara nyingi zinakuwa ziko kushoto. Unapofungua ukurasa zinakuwa ziko kushoto mwa kitabu. Utaziona namba zimeandikwa. Kwa namba 2845 inazungumza habari ya msamaha, lakini pia 2840 inafafanua msamaha, inaeleza kwa kirefu sana. Hapa hatuna tungeweza kusoma, lakini utaenda pale utakuta kanisa linaeleza umuhimu wa kusamehe na zile neema ambazo mtu anaweza kuzichota kupitia sio tu msamaha kwa Mungu kwa maana ya sakramenti ya upatanisho, lakini msamaha ambao unaweza ukauonja na ule utamu na uwepo wa Mungu unaweza kuonja kwenye moyo wako baada ya kusamehe au kusamehewa. Kwa hiyo utaenda usome pale na hayo mambo yatakusaidia. Jana tumesoma Mithali sura ya 17 aya 22 na tukasoma Mithali sura ya 15 aya ya 13. Kwa faida ya wale ambao hawakuwepo, basi pia tulisoma Yoshua bin Sira. Kwa naomba uandike hivyo vifungu kabisa kwenye Biblia yako wewe ambaye ukuwepo, Mithali 17:22, Mithali 15:13, alafu kitabu cha Yoshua bin Sira. Kama wewe ni Mkristo ambaye sio Mkatoliki, kule kwenye dhehebu lako hamsomi hiki kitabu cha Yoshua bin Sira, lakini ni kitabu kizuri tu. Kama unaweza kusoma kitabu kingine cha mapenzi cha uchumi, kuna ubaya gani ukasoma kitabu cha Yoshua bin Sira hata kama kanisani kwenu hamkisomi? Soma tu kama kitabu kingine, kama ilivyo novo, kama unavyoweza kusoma cha Chinua Achebe, kama unavyoweza kusoma kitabu cha mtu mwingine cha Yeriko Nyerere au mwandishi mwingine yeyote. Soma kule upate hekima. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo Yoshua bin Sira sura 28 mstari wa kwanza mpaka ule wa 7 tulisoma jana. Sasa leo sitaki tusome hivyo vifungu kuvirudia kwa ajili ya muda. Leo nataka tusome Injili. Tusome Injili ya Mathayo sura ya 5, alafu baadaye tutasoma kidogo kwenye Agano la Kale. Lakini hebu tusome Mathayo mwinjili ile sura ya 5, msomaji atusomee kuanzia aya ya 23 hadi ya 26 peke yake. Mathayo 5:23 hadi 26 pale tusikie maneno ya Yesu Kristo juu ya msamaha. Twende msomaji, okoa muda.
Injili kama ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 5 aya 23. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni, na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako ukapatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako.
Ehe. Mhm. Mhm. Na ndugu yako sadaka yako. Umeishia 26.
Bado
Endelea mpaka 26.
patana na mshtaki wako upesi.
Mbona wewe unasoma neno moja moja?
Patana na mshtaki wako upesi.
Muhimu ni kufata vile nukta, nani mkato nini nukta, ndio unafuata zile kanuni za usomaji. Kwa anasema patana na mshtaki wako upesi. Hebu sema upesi.
Upesi.
Kwa haraka, hebu sema upesi.
Upesi.
Rudia tena kwa sauti, upesi.
Upesi.
Alafu tena iweje? Endelea.
Wakati uwapo pamoja naye njiani.
Wakati bado mko hai. Sasa hivi tuko safarini, bado unasafiri, patana naye sasa hivi. Mwambie mwenzako sasa hivi.
Sasa hivi.
Sasa hii inafuta ule msemo wa wale wanaosema kwamba tutapatana mbinguni. Wamesema upesi. Sasa ukienda mbinguni ni upesi. Halo?
Halo.
Ehe, alafu asipopatana naye nini kinatokea?
Yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi,
Atakapochukua hatua baada ya kuona kwamba haupatani naye, anakupeleka kwa kadhi. Kadhi maana yake kwa hakimu.
na kadhi akakupeleka kwa askari,
Alafu hakimu anakupeleka sasa kwa bwana jela. Wote mnajua ukishahukumiwa mahakamani anakuchukua polisi na kukabidhi kwa askari magereza. Alafu askari magereza anafanya nini?
ukatupwa gerezani.
Ukishakaa gerezani anakuambia
Amini nakwambia, hutoki humo kamwe, hata uishe kuilipa senti ya mwisho.
hakuna kutoka gerezani. Manake yale uliokataa kupatana nayo ukiwa uraiani utalipa ukiwa jela. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Ukikataa kuwa na tabia nzuri uraiani, utafundishwa tabia nzuri magereza. Halo?
Halo.
Ungependa kujifunzia wapi jamani? Magereza au uraiani?
Ulayani.
Sasa unisikilize. Gereza ni hili ambalo Father ametuonyesha hapa watu 7. Usipopatana na mshtaki wako ujue kuna hatari. Umemaliza kusoma mstari wa 26?
Ndio.
Manake kuna hatari ya mabalaa, ndo ugonjwa, presha, kisukari. Hatusemi presha na kisukari zote zinatokana na kutokusamehe. Kunaweza kuwa na sababu nyingine, lakini zipo zinazotokana na kutokusamehe. Cha kwako sijui ni cha namna gani ulichonacho hicho kisukari, sijui hiyo presha ulionayo inatokana na sababu zipi, lakini wataalamu wengi wanasema magonjwa mengi ya kisaikolojia yanatokana na msongo wa mawazo, yanatokana na kutokusamehe, zaidi ya 80% ya magonjwa. Ndio hiyo unashangaa unahamahama makanisa kuombewa, unasema kule hakuna upako, kule hawaombi vizuri, kule hakuna mafuta.
Sio hakuna mafuta, wewe ndo hauna. Halo? Muulize jirani yako, una mafuta? Wewe ndo hauna. Kwa sababu gani? Umeambiwa ukisameheni unaponywa. Kwa hiyo unaweza ukaona hiyo injili inatusaidia pale. Sasa hebu andika hizi sentensi haraka haraka zitusaidie. Andika kwa haraka haraka kabisa. Msamaha ni ukweli mgumu usioepukika. Hakuna mtu anayesema msamaha ni kitu kirahisi, hayupo. Na ikitokea kuna mhubiri, kuna father, kuna mtumishi wa Mungu yoyote anakwambia kusamehe ni kitu kirahisi, sio kweli. Kwa hiyo lakini ni ukweli ambao lazima tukabiliane nao. Ni ukweli mgumu usioepukika. Hatuwezi kuukwepa huu ukweli. Ni ukweli mgumu usioepukika. Hiyo sentensi yangu ya kwanza. Ya pili, msamaha ni kwa neema tu. Kwa neema tu. Neema inafanya kazi saa ngapi? Neema inafanya kazi pale ninaposema ndio, nipo tayari kusamehe. Mungu anashuka na hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu inashuka, inakusaidia, unaweza kumwachilia mtu. Unapokataa ukasema sitasamehe, neema ya Mungu inakaa pembeni, inakusubiri mpaka utakapokuwa tayari, kwa sababu Mungu halazimishi. Tabia ya Mungu sio kama ya shetani. Tabia ya Mungu ni ya upole, ni ya unyenyekevu. Kwenye Injili Yesu anasema, Injili ya Mathayo anasema njooni kwangu, ile sura ya 11, enyi mlioelemewa na mizigo, nami nitafanya nini jamani? Nitawapumzisha. Alafu anasema mjitie nira yangu, maana nira yangu ni nyepesi, mje mjifunze kwangu. Mathayo ile sura ya 11 aya 28 ukiendelea mpaka 29. Anasema mje mjifunze kwangu. Maanake mzigo wa Yesu ni mwepesi. Mafundisho ya Yesu sio magumu kama ya Ibilisi. Ukienda kwa mganga akakwambia shida yako inamalizika na mbuzi, usipopeleka mbuzi hamalizi shida. Hajali kama wewe ulishawahi kufuga mbuzi, unaye, una uwezo wa kumpata au la. Na ukimwambia kama ndio hivyo baki na matibabu yako, mimi siwezi kuja na mbuzi, anakwambia ukishakanyaga kwenye hii madhabahu ukafika kwa mganga, hakuna kuondoka hivi hivi. Ni ama unaleta mbuzi ama hauleti. Hii sio biashara kwamba unaenda dukani kununua nguo, kwa hiyo hela zimepungua, ngoja nirudi nyumbani nikaongezee. Mganga ukishakanyaga kwake, una hela hauna hela, utaitafuta. Anakwambia umeshafika hapa. Kuna mtu mmoja aliwahi kukatwa mkono wa kushoto. Kijana mmoja ameenda kwa mganga wa kienyeji hapa hapa Tanzania. Ni habari ya ukweli, sio habari, sitakwambia ni wapi. Akaenda kwa mganga wa kienyeji, akaenda kutafuta utajiri, kutafuta mali. Akafika kule, mganga akamwambia kuna kazi rahisi, wala hutachanjwa, hutapewa dawa, tunaleta beseni hapa, alafu kuna kisu. Atakayejitokeza sura yake kwenye maji, kwenye beseni la maji, wewe choma tu hapo, alafu nenda zako ukawe tajiri. Masharti mengine utakuwa unapewa taratibu. Kanuni ni hiyo tu rahisi. Jamaa akafika pale, alafu beseni likawekwa maji, akapewa kisu. Sura ilivyotokeza namna hii ni ya mama yake. Na anakwambia mama yake, yani yeye na mama yake ni watu walikuwa wanapendana sana. Unajua mtoto na mama. Anakwambia katika watu ninaowapenda huku duniani ni mama yangu. Nikamuona pale. Hiyo ni habari anasimulia mwenyewe mkatwa mkono, muhanga. Tumsifu Yesu Kristo. Halo. Akaona sura hii. Ameshika kisu namna, akasema hapana. Akamwambia mganga, akamwambia siwezi. Akamwambia utaweza, akamwambia siwezi. Akamwambia labda ulete mwingine. Mganga akasema mimi nimefanya dawa wala sijapangia mizimu yangu kwamba imlete nani, imemleta huyu. Kwa hiyo siwezi kubadilisha. Huyo akasema kama ni swala la mama yangu hakuna sababu, naondoka na utajiri wenyewe siutaki. Akasema kitendo tu cha kufanya hii dawa, umeshaingia agano, lazima hapa damu imwagike. Akasema chagua kiungo chako kimoja kwenye mwili wako ambacho kikatwe, ama mama yako afe ukapate utajiri, au tukate kiungo kimoja kwenye mkono, kwenye mwili wako. Akasema kata mkono wangu. Mganga akalamba mkono, jamaa anaondoka, mpaka leo hii hana mkono wa kushoto. Akasema kuliko mamangu nimuue, potelea mbali.
Akaacha mkono, kukanyaga tu, ile kukataa hiyo biashara, unarudi nyumbani, hakuna. Hiyo ni kazi ya Ibilisi. Lakini Mungu wetu ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio tofauti ya Mungu wetu. Ndio maana hata hapa kwenye viwanja hivi sadaka hakuna anayekulazimisha kutoa. Hata kanisani utafundishwa, utaelezwa kanisani kuna mahitaji 1 2 3, jamani changieni, kuna bahasha ya Krismasi ya mtoto Yesu, kuna hiki, kuna shemasi anarudi kule, frateli anarudi chuoni, nini anarudi seminari, tuchangie. Unacho unanyanyuka, hauna unakaa kwenye benchi, wenzako wanakuchafua na viatu, si basi? Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwa hakuna kulazimishwa. Lakini neema ya Mungu inatenda kazi saa ngapi? Kwenye hiari, pale tu unaposema ndio, na neema ya Mungu inakuja pale. Haleluya. Kwa hiyo msamaha ni kwa neema.
Amina.
Hebu sema ni kwa neema.
Ni kwa neema.
Lakini neema inatenda kazi saa ngapi? Pale ninapokubali. Hapo msamaha unaingia mara moja. Kwa wale wanaosema siwezi kusamehe, neema ya Mungu ipo kukusaidia. Tunajua ni kitu kigumu, tunajua umeumizwa. Nisikilize. Uganda, kaskazini mwa Uganda, nafikiri miaka ya nyuma wengine mnafuatilia vizuri, kulikuwa na habari za muasi mmoja anaitwa Joseph Kony. Mnakumbuka hiyo habari? Amesumbuana sana na serikali ya Uganda kwa muda mrefu. Mmoja wa makamanda wake alishakamatwa akahukumiwa na mahakama ya Umoja wa Mataifa kule Uholanzi, inaitwa The Hague. Yupo kule. Wale waasi walienda kwenye familia moja kule kaskazini mwa Uganda, kule kuna sehemu inaitwa Gulu. Wakaenda wakamkuta huyo baba. Sasa huyo baba inasemekana majeshi ya serikali yalikuwa yanamtumia kuwapa taarifa kama waasi wakiingia kijijini, wanajeshi waingie. Kwa hiyo alikuwa anaitwa informer, alikuwa ni mtoa habari, mtoa taarifa wa majeshi ya serikali ya Uganda. Waasi wakapeleleza, wakajua mambo yao yanakwamishwa na huyo mzee, huyo baba, huyo mwanamume. Wakavamia, wakatengeneza ambush siku moja, wakavamia nyumbani kwake. Sasa kama mnavyojua, sijajua sana nyumba za utamaduni wa watu wa huko wa nyanda za juu kusini, lakini ukienda Umasaini au ukaenda Usukumani au ukaenda hata huku Singida wapi, utaona mara nyingi kuna hizi desturi. Ukienda kwa Wakuria kule Tarime wanajenga hivyo, utaona kuna nyumba ya baba na mama. Hata zamani Kilimanjaro kwenye mila, kwenye makabila mengi wanajenga hivyo, utaona kuna nyumba ya baba na mama. Alafu sasa hivi tunajenga nyumba moja ndani, kuna chumba cha wazazi, cha watoto wa kike, wa kiume, cha wageni. Si ndio tunafanya hivyo? Lakini sasa zamani walikuwa hawafanyi hivyo, nyumba zinakuwa nyingi. Kwa hiyo inakuwa nyumba hii ya wazazi, hii nyumba ya watoto wa kike, hii nyumba ya watoto wa kiume, hii nyumba inakuwa ni ya babu na bibi kama bado wapo hai, anakuwa wamejengewa wako pale. Kwa hiyo unakuta kuna boma pale, kuna nyumba kama sita hivi zimezunguka, alafu kuna ghala la kutunza chakula kama ni mahindi, kama ni viazi vilivyokaushwa na vitu mbalimbali viko pale. Kwa hiyo unakuta mnakutana hapa katikati kwenye compound ya nyumba pale. Sasa wale waasi wakaingia pale, wakachukua vile viti mnavyofahamu vile wazee wanapendaga kukalia vya nje vya kukunja vile vya zamani, tunavijua, unakunja alafu mtu anatulia pale. Wakachukua kiti wakaweka pale, wakaikusanya familia yake yote, wakaja na bunduki, wakaja na mapanga, wakaja na visu, wakaja na mishale, wakakusanya pale. Akawepo huyo baba na mke wake, akachukua watoto wake. Watoto wake walikuwa na watoto sita, wanne walikuwa ni wa kike, wawili wa kiume, wakakaa pale. Kulikuwa na bibi yao, yaani mama wa huyo baba wa familia, baba wa mji yuko pale, bibi wa watoto yuko pale, alafu na vitoto vingine vijukuu viko pale. Wakawarundika pale, wakamchukua yule baba wakamkalisha kwenye kile kiti cha kukunja, wakasema wewe ndio una kiherehere, unatuharibia mambo yetu, subiri uone. Wakaanza wakamchukua, wakaambia hakuna kulia, hakuna kufunga macho. Wakachukua upanga, wakaanza kukata kiungo kimoja kimoja cha mke wake. Wakamlaza mke wake pale, wanakata, hawaui haraka, hawakupiga risasi, Wanakata, sio kukata mkono eti unakaa pale mkono wa mwingine. Wanakata kidole kimoja kidogo, kinafuata cha pili, cha tatu, wanamaliza wanakata hapa, wanamaliza wanakata hapa, wanamaliza wanakata bega, wanaenda kwenye mkono mwingine hivyo hivyo, wanaenda kwenye mguu wanakata vidole vyote, wanamaliza wanakata mguu, wanaukata kama mara tatu mara nne, wanachinja. Huku baba huyo hatakiwi kufunga macho wala kulia, anashuhudia mke wake. Akamaliza mke wake, wakafanya hivyo hivyo kwa watoto wake wote, wakafanya hivyo hivyo kwa mama yake, wakafanya hivyo hivyo kwa vijukuu vilivyokuwepo, wakafyeka familia yote. Alafu yeye hawakumfanya chochote, wakamwachia. Alafu walivyofanya, wakachoma nyumba zile, nyumba zake zote wakazichoma moto pamoja na zile ghala mahindi na vyakula, wakachukua vyakula, wakaingia kwenye magari yao, wakapotelea msituni. Yeye wakamwacha, hawakumgusa, hawakumjeruhi mahala popote. Hello? Hiyo inaitwa torment, inaitwa psychological torture. Yaani ni mateso ya kisaikolojia ambayo ni afadhali angeuawa kama wale kuliko kuachwa. Mateso aliyoachiwa ni makali kuliko wale waliokufa. Unashuhudia hivyo familia yako, watoto wako wanakatwa, wanafanywa bucha pale, nyama moja moja, kipande kipande, ukiwa unashuhudia kwa macho yako, huruhusiwi kulia, huruhusiwi kufunga macho. Sio mara nyingi tukiona kitu cha hatari unaangalia pembeni, sema mama mama, si ndio hivyo? Uruhusiwi hapa mtutu. Akigeuka kidogo anachomwa na ile singe ya bunduki. Unatulizwa, pigwa, mbia tulia, angalia. Unaona mtoto wako anakatwa shingo. Unaona mtoto wako anakatwa kile, anakatwa paka, alafu wakamwachia zile nyama zote na viungo vyote vya familia yake wakamwachia pale. Tukaenda kwenye semina. Hii mambo ya vihelele vya watumishi wa Mungu, tunaendaga na somo letu la upendo wa Mungu Baba. Kaenda semina ilikuwa inafanyikia kanisani. Tukaenda tukaanza kufundisha Mungu Baba anakupenda jinsi ulivyo. Hata kama ni mfupi, Mungu anakupenda. Hata kama umepitia shida gani, Mungu anakupenda. Unajua wanaume wanapendaga kukaa karibu na mwisho wa mabenchi mwa kanisa. Si mnaelewa tabia yetu wanaume? Kule mwisho. Fundisha pale vizuri kabisa. Fundisha, alikuwa anafundisha mwenzangu, sisi tumekaa. Akafundisha vizuri kabisa. Akasema Mungu anakupenda hata kama umepitia kwenye shida gani. Yule baba akasimama kule, hata sio nafasi ya maswali. Tumsifu Yesu Kristo. Akasimama tu mwenyewe akasema, pumbavu, haujui unachozungumza. Mungu gani anapenda watu? Alafu akakaa. Fikiria hapa katikati ya mkutano usikie mtu anasimama kule anatukana pumbavu, anatukana mhubiri. Sasa sisi kwa haraka haraka kilichokuja kichwani tukajua tu ni mtu mmoja ambaye ama ana ugonjwa wa akili au ana mapepo. Ndio kilichokuja kichwani. Wewe unafikiri utafikiriaje? Kwa watu tukajikausha tu. Mwalimu akapambana tena. Sasa unajua kwa kawaida wakarismatiki wakishaga sikia mtu ametukana hivyo, ndio kama huku mchanganyiko wa hasira na upako, ndio anasisitiza pointi sasa. Mungu anakupenda hata kama umepitia shida gani. Anakuwa amejua hapo jiwe limempiga mtu nani kwenye giza. Tumsifu Yesu Kristo. Akasisitiza yule baba akasimama akasema sasa hii ya mara mwisho ndio ilikuwa mbaya. Anasema nyinyi na paroko aliyewaalika hamna akili. Alafu akakaa tena. Bahati nzuri na paroko alikuwepo. Mafadha poleni sana kwa kutualika. Tumsifu Yesu Kristo. Alafu akakaa. Sasa wengine walikuwa wanajua ishu yake wenyeji. Sisi wageni tumeenda kule. Sasa baadaye tukafundisha tukamaliza. Ikabidi sasa tutafute nafasi ya kuzungumza naye. Tukamwomba appointment. Bahati nzuri akakubali kwa shingo upande. Kaenda kukaa naye watu wawili. Ndo akatuuliza kwenye ushauri, baada ya kutusimulia hicho kisa jinsi familia yake ilivyoteketezwa, akasema hebu niambieni huyo Mungu alikuwa wapi wakati familia yangu inateketezwa nikishuhudia kwa macho. Akaambia kilichoniuma sio familia yangu kuteketezwa, kwa sababu familia za watu wengi kule Gulu zilikuwa zimeteketezwa, lakini staili ya kuteketeza familia yangu ndio inaniumiza mpaka leo. Huyo Mungu wenu mnayesema ananipenda, alikuwa wapi? Hebu niambie, wewe ni mhubiri na somo lako la msamaha na upendo wa Mungu Baba. Ilikuwa ni kazi hiyo, huduma tumefanya kama siku tatu, counseling. Naongea, naisha na sali, baba analia. Baada ya kukubali sasa, kaambia hapa nafafanua point ya msamaha ni kwa neema. Fikiria kwenye mazingira haya. We mume wako tu akichomekea vizuri, akatupia koti vizuri, akachelewa kurudi mpaka sasa hivi bado umenuna. Una vidonda vya tumbo. Vipi huyu?
Sasa mnaongea nini? Ambia father ana akili kweli aliyowaleta, mnaongea nini? Kifo gani hiki? Ambia watu wanakufa. Akamwambia huu ukanda wetu, sehemu yetu ni ya vita, tunajua waasi wapo wanafanya chochote muda wote, lakini sio hivi. Tumezoea wakija wanachoma nyumba, mnakimbia, mnatoroka, wao wanachukua labda vyakula, mnaondoka zenu, wao watapiga risasi, wataua mtu kwa risasi, wataondoka. Hii staili wananikalisha kwenye kiti. Nashuhudia mke wangu anakatwa kiungo kimoja kimoja, watoto wangu, mama yangu, wajukuu zangu. Alafu nyinyi mnaniambia kusamehe, mnaniambia Mungu ananipenda. Huyo Mungu alikuwa wapi? Kuna mazingira mtu unafika unauliza Mungu uko wapi? Tukaongea naye kwa kadiri ya busara tu Mungu alivyotupatia hekima ya Mungu. Yule baba alivyofika mwisho akapumua pumzi ndefu, afu taratibu kaanza kudondosha chozi chozi. Tukamwambia lia tu, sehemu ya uponyaji, hakuna shida. Akalia, sikia mwanamume mzima anapiga ukungu. Tukasema wacha aomboleze, kwa sababu wakati familia yake inateketezwa alinyimwa nafasi ya kudondosha chozi. Ana akiba kubwa ya machozi, toa machozi. Akalia, akalia, tukamwacha, tukamwombea, akapata nguvu, akaenda nyumbani. Kesho akarudi, tulijua labda hatarudi, akarudi. Na kesho kutwa yake tukasali. Baadaye mwisho wa siku akasema nimeamua kusamehe, na akapona. Ninapozungumza leo hii ni mhubiri mkubwa sana Uganda. Jina la Bwana libarikiwe. Muulize jirani yako, wewe una nini mpaka usisamehe? Msamaha ni kwa neema. Maana nikasema ni ukweli mgumu, lakini lazima tukabiliane nao. Msamaha ni kwa neema. Tumeshuhudia wanawake wakifiwa na waume zao, namna familia zinavyowanyanyasa kwenye nyumba ambayo saa nyingine hata mwanamke alitafuta hela akachanga, labda yeye ndo alitoa zaidi ya 70%, mwanamume akatoa 30%. Tumeshuhudia watu wanakuja, ndugu wanamfurumusha na familia yake, wanatoa kule, wanauza viwanja, wanauza nyumba, wanauza kila kitu, wanafilisi. Tumeshuhudia wale watu wanaopata nafasi ya kusimamia mirathi wako hapa. Kusimamia mirathi sio kujigawia mali, ni kuhakikisha sheria inatekelezwa, basi watu wanapata haki zao. Lakini mara nyingi wasimamizi wa mirathi ndio wanadhulumu. Tumeshuhudia mambo haya. Mtu anaacha account, anaacha milioni 50, milioni 100 benki, anasema watoto wangu, na anaacha wosia, anasema hata kama nakufa watoto wangu najua hizo hela zitatosha kuwasomesha mpaka chuo kikuu, mpaka wajitegemee. Ndugu wakiingia pale wanagawana watoto, shangazi anachukua wawili, mjomba anachukua wale na vitu gani, na wanagawana hela zilizoko kwenye account, wanamwacha mama. Alafu watoto wakienda kule wanakuwa ma house boy, wanakuwa ma house girl, wanaanza kuteswa, wanaanza kuteseka. Wako pale, mama yupo sasa hivi anatangatanga, anahangaika, anauza michicha huku na kule. Huyu mtu anapokuja kwenye mkutano kama ukamwambia asamehe kirahisi rahisi, mimi nawaelewa wanapolia, na Mungu awasaidie, kwa sababu msamaha ni kwa neema, lakini lazima uachie kwa jina la Yesu.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Sio rahisi.
Kweli.
Mwaka juzi, mwaka jana nimefuatilia kisa kimoja kama miaka miwili mitatu iliyopita, minne inaenda karibu. Nimefuatilia kisa kimoja, wale wanaoangalia television ya Kenya inaitwa Citizen. Kuna baba mmoja alifungwa jela kwa miaka mingi kabisa, tena alikuwa amefungwa miaka 30 jela, lakini amekaa karibu nusu ya miaka, karibu zaidi ya 15 kama sikosei, yuko jela. Aliendaje jela? Mke wake, wale wanawake, unajua kuna wanawake wanatumika na ibilisi, afadhali hata ya Eva, afadhali hata ya Eva wa kwenye bustani ya Edeni. Eva angalau alimletea mume wake tunda. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna wanawake huko wanaweza wakafanya vurugu, lakini wakaleta matunda ya vurugu zao nyumbani. Huyu ni mwanamke ambaye mume wake yuko pale anapambana kutafuta pesa, alafu mwanamke anatafuta mbinu ya kumuua baba ili kusudi aweze kumiliki nyumba na watoto. Sasa alivyoona mipango ya kuua haiwezekani, akapanga na mtoto, yani binti yao, yani wewe uzae mtu, yani kwenye ndoa kabisa, wanandoa mpate mtoto wa kike. Mama akampanga binti amsingizie baba yake, wakatengeneza mazingira kwamba baba amembaka binti yake.
Akatengeneza mipango mpaka polisi, akatengeneza mipango kwenye ripoti za madaktari, ushahidi ukapelekwa mahakamani, ikaonekana kweli yule baba alibaka, na kwa hiyo ni miaka 30 jela, na akakaa jela zaidi ya miaka 15. Siku moja yule mtoto, yule binti alipokuwa akajitambua, wakati huo nafikiri kabinti siku alikuwa sekondari, siku alikuwa wapi, alikuwa akaja, alipojitambua vizuri amekuwa binti mtu mzima wa miaka karibu 30. Ile ikaanza kumla namna walivyomsingizia baba. Anajua tu kwa miaka 30 akikaa jela atakuwa amefia huko, kwa hiyo hii nyumba huyu mwanamke angeweza kuichukua. Yule binti ile dhambi ikawa inamla, inamchukua, inamla. Mwisho wa siku akaamua kwenda kutoa ripoti. Akasema ukweli ni kwamba baba hakunibaka, ila mama ndo alinitengeneza tumtengenezee kesi baba. Mipango ikafanyika hapo, maafisa ustawi wa jamii, polisi, mahakamani, nini, taratibu za kisheria. Wakaenda kumtembelea yule baba kule jela. Yule baba akalia. Wameonyesha sana hiyo Citizen hicho kisa. Wangapi walikifuatilia? Unajua wengine wanaweza yule baba pale, yes, wanaona kabisa hapa kuna mikono iko hapa. Sije mkafikiri wase. Inawezekana hata story yenyewe siisimulii kwa ule uhalisia, lakini maudhui ni hayo. Ni habari ya ukweli. Wakamtembelea mpaka kule jela. Yule binti akaenda akakiri kwa baba yake kwamba baba, ni uongo, ni mimi ndo nilitumika, ni mama, huu mpango wote ni mama. Yule baba analia kule magereza, analia naomboleza, lakini akasema nimemsamehe huyo mwanamke. Yule baba alimsamehe mke wake, kasamehe na binti yake, na akarudiana na familia yake. Ni habari ya ukweli, wapo wanaishi Kenya. Jina la Bwana libarikiwe. Wewe una nini? Muulize jirani yako, kitu gani kinakufanya usisamehe? Wewe kuna watu unashindwa kuwasamehe jirani zako, unasema walikurogea mtoto akafa, wakati huna ushahidi. Tukikuuliza ulijuaje ndio wamemloga, unasema tulienda kwa mganga nikaona. Una uhakika mganga alikwambia ukweli? Msamaha ni kwa neema. Hebu sema ni kwa neema.
Ni kwa neema.
Hebu andika pointi nyingine. Msamaha ni uamuzi muhimu kwa ajili ya uponyaji. Na hii kwa ajili ya nyinyi mnaodhulumu yatima, mnadhulumu wajane, mnadhulumu wahitaji. Ni laana kubwa. Moja ya dhambi, ukitaka kumchokoza Mungu wewe dhulumu muhitaji. Ni uamuzi muhimu kwa ajili ya uponyaji. Kwa hebu fanya uamuzi wa kusamehe kwa faida yako. Msamaha ni uamuzi muhimu kwa ajili ya uponyaji. Kimfano umetolewa vizuri hapa, lakini unaposamehe wewe mwenyewe tu unajifungulia ufunguo wa uponyaji. Msamaha ni uamuzi muhimu kwa ajili ya uponyaji. Kwa ukitaka kupona magonjwa ulionayo, tumeshuhudia watu kwenye mikutano wakitembea baada ya kufundisha masomo ya msamaha. Watu wengine amekaa kwenye kiti kile, sio kwa sababu wakati mwingine ana magonjwa hospitali, ni uchungu tu wa moyo. Unakuta anaomboleza, labda mke wake amefariki au mume wake au watoto wake, labda amefilisiwa, alikuwa ni mtu ana cheo, labda ameshushwa cheo, amefukuzwa kazi, alikuwa na mali amefilisika, hana hata, labda akafungwa kwa kusingiziwa. Mikasa tu mbalimbali ya maisha ndio inamwandama. Baadaye msongo wa mawazo mpaka mtu anashindwa kutembea. Niliwasimulia juzi kisa cha yule mama wa Kurasini, namna ambavyo alikuwa anaumwa kichwa, anaumwa kisukari, anaumwa pressure, anaumwa sijui vitu gani, kila kitu. Aliposamehe magonjwa yote yalikopita, hata yeye mwenyewe hajui. Kwa ni ufunguo wa uponyaji, ni ufunguo muhimu sana, ni uamuzi muhimu kwa ajili ya uponyaji. Pointi nyingine naomba uandike, msamaha hauleti haki. Ili neno haki uliwekee, andika kwa herufi kubwa kabisa na ulipigie mstari. Msamaha hauleti haki, bali huleta upatanisho. Msamaha hauleti haki, bali huleta upatanisho. Kuna kitu kinaitwa right or justice. Alafu kuna kitu kinaitwa reconciliation. Sasa sheria nitafafanua tu vizuri. Msamaha hauleti haki, bali huleta upatanisho. Hata hilo neno upatanisho unaweza kuliandika kwa herufi kubwa, ni vizuri. Kama huwezi, nipigie mstari tu pale.
Msamaha hauleti haki, bali huleta upatanisho. Kwenye mabano andika, huleta uhuru kamili. Total freedom. Inaleta uhuru kamili. Msamaha unaleta uhuru kamili. Msamaha hauleti haki, bali huleta upatanisho. Kwenye mabano huleta uhuru kamili. Mnisikilize. Msamaha hauleti haki, bali huleta upatanisho, uhuru kamili kwenye mabano. Umemaliza kuandika? Andika, tuingie darasa. Somo la msamaha ni la kwenda taratibu, ni maisha ya watu haya. Unisikilize. Unapogombana na mtu ukaenda mahakamani, mahakama inaweza ikaleta haki. Sheria inaweza kuleta haki na inaweza ikaleta utulivu, lakini sheria haileti uhuru kamili. Msamaha unaleta upatanisho. Upatanisho ni tofauti kabisa na haki. Haki ni bato, ndio maana unaweza ukaona ni vita. Yaani ukienda mahakamani ukasikiliza watu wanaoshtakiana na wanasheria na mwendesha mashtaka na hakimu au na jaji, ndio utaelewa. Tumeshuhudia mara nyingi tu watu ambao wameua, wamefanya makosa makubwa, wanashinda kesi mahakamani. Swala la kushinda kesi mahakamani wakati mwingine ni kwa sababu una wakili mzuri tu. Sasa unatoka mahakamani unatamba kwamba nimeshinda kesi, lakini jamii iliyokuzunguka na wale waliokuwa wanashtaki wanajua kabisa, saa nyingine walikuona macho kwa macho, wameshindwa tu kuthibitisha mahakamani, labda kwa sababu ya hofu au kwa sababu kitu kimoja kimepungua. Kwa sababu mahakamani ili hukumu itolewe lazima ushahidi usiotia shaka. Wakati mwingine ukikosea tu wakakuchanganya, wakasema wewe uliona alimuua lini? Ukasema alimuua Jumanne. Akaja na shahidi mwingine naye akasema alimuua Alhamisi. Hiyo tu peke yake inatosha kumtoa, yani kumwachilia mtu ambaye ameua. Kwa sababu hakimu hana muda wa kufuatilia sasa ilikuwa ni Alhamisi au ilikuwa ni lini. Na marehemu alikufa lini? Inaonekana alikufa Jumapili. Sasa mbona wewe unasema Alhamisi, wewe unasema Jumanne? Inawezekana aliyekufa. So akisimama hakimu mwenye nani, wakili mwenye akili nzuri, anasema sasa, mheshimiwa hakimu, naomba mahakama yako tukufu iwachukulie hao mashahidi kama watu ambao wanasema uongo, kwa sababu marehemu huyu ushahidi uliopo na hati ya kifo iliyopo na nini inaonyesha kwamba alikufa siku ya Jumapili. Mashahidi wanasema ni Jumanne na huyu mwingine amesema Alhamisi. Naomba mahakama yako tukufu itumie busara zake kumwachilia mteja wangu. Wanakaa pale, jamaa wanamweka huru. Halo, jina la Bwana libarikiwe. Lakini je, hakuua? Ameua. Watu wanajua. Naweza unasikiaga wakati mwingine mtu akirudi kwenye jamii, watu wanachoma moto nyumba yake, watu wanamfukuza kwenye hicho kijiji, wanasema pote ile mbali, hata kama mahakama imekuachia, sisi tunajua uliua. Kwa nini? Kwa sababu haki unaweza ukaipigania. Ndio maana watu wanalipa wanasheria. Unaweza ukapambana, ukatoa rushwa, ukahonga, ukachukua wanasheria, kutegemea na uchumi tu. Hela inaweza ikakuletea mwanasheria mzuri. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini upatanisho ni kesi tofauti. Ndio maana ukienda kwa mahakimu, majaji wenye busara, na kama wamo humu wanajua vizuri kabisa. Wakati mwingine wakikusikiliza unayeshtaki na unayeshtakiwa, huwa wanasema okay, pote ile mbali. Wanaweza kaona kabisa fulani hapa ana haki, ana kitu gani, lakini wanasema hebu rudini kwanza, ninyi ni majirani, nendeni kwanza mkazungumze. Nendeni kwanza mkazungumze. Wanajua mtakapozungumza mkashikana mkono mkakumbatiana mkasema yamekwisha, yamekwisha, mkaanza tena kuombana chumvi, huyu wa huku akaanza kuja huku na azimana gari na bodaboda, maisha yanaendelea. Inakuwa ni kitu kizuri kuliko kupambana mahakama. Tumeshuhudia mtu anashinda kesi mahakamani, alafu wale watu walioshindwa kwa sababu hawana nguvu ya kukata rufaa wanasema mwache, si ameshinda mahakamani, subiri, wanaenda kukuroga. Sasa hivi una pepo linakusumbua, hata wewe mjumbe umelipata wapi? Ndio maana msamaha Unaleta ule upatanisho, unaleta amani. Haki inaleta utulivu tu. Wakati mwingine haki inaweza ikatolewa, mtu akabaki ananungunika, akasema hapa nimeonewa. Ndio maana kuna fursa unasikia kama hujanani, kuna siku 14 za kukata rufaa kama hujaridhika na uamuzi huu. Watu wanakata rufaa, wanapambana, watu wanapambana na kesi huko mpaka miaka 20. Kwa nini? Kwa sababu hawataki kukaa kusameheana, kutengeneza. Naogopa sana kama mnagombania mpaka na jirani yako. Wewe umejenga pale, mimi nimejenga hapa, alafu tunagombania hapa, alafu haki yenyewe tunaitafuta mahakamani. Hata yule ambaye amepanga kukudhulumu, kwa sababu wakati mwingine mimi ninapotaka kukudhulumu mpaka nakuwa najua eneo langu. Kwa hiyo yule mdhulumaji mara nyingi huwa anapambana kuhakikisha anashinda, na mara nyingi huwa anashinda. Sasa unapojua kwamba kweli aliingia upande wangu, alafu ameshinda kesi, alafu ni jirani yangu, ndo hapo huwa inakuja ambia tutaona. Inatengenezwa sasa zengwe kule, kila mtu hapo kulingana na uwezo wake. Mwingine kama ni mchawi anakuloga, ukishindwa kuloga mwingine anakutafutia majambazi, akishindwa mwingine anakutegea ajali, akishindwa mwingine anatafuta kitu fulani. Hutakaa kwa amani eti kisa umeshinda kesi mahakamani. Msamaha ndio utakufanya ukae na amani na jirani yako.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwenye kusameheana kuna swala la kupoteza maslahi. Unajua, hebu naomba wanaume wawili waje tena hapa. Wale waliokuwa wamekuja mwanzoni wawili wanaweza kuja tu. Njoo. Au mmoja tu anatosha, wewe na mimi hapa. Sijui kama watu wanaona kule vizuri wote. Lakini wewe sogea hapo karibu na mimbari. Hapo hapo panatosha. Alafu niangalie huku. Sasa kwenye upatanisho huwa tunasema mimi huku nilipo nina maslahi yangu na yule kule alipo ana maslahi yake. Wanasema ili amani iwepo lazima yule akubali kupoteza kiwango fulani cha mawasiliano, cha maslahi, na mimi nipoteze, tukutane katikati. Hebu naomba sogee tukutane hapo kati. Tafsiri yake nini? Kuna vitu huyu amepoteza, kuna vitu mimi nimepoteza, ili amani iweze kuwepo. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kitendo cha huyu kubaki kwenye ile kona, sogea pale. Yaani siku zote pengine kwenye ndoa unataka siku zote tu mwanamume ndo awe anakuja kuomba msamaha kila siku, Januari mpaka Disemba, kila siku, naomba unisamee mke wangu, naomba unisamee mke wangu, naomba unisamee mke wangu. Hivi unataka kuniambia Januari mpaka Disemba wewe mwanamke hujawahi kufanya makosa? Halo? Halo? Kwa hiyo kuna wakati mwingine huyu anatakiwa atoke kule pia anifuate, hebu njoo. Kuna wakati mwingine inabidi anifuate tu ili aje tupatane. Labda mimi nimeng'ang'ana kwenye kona yangu, yeye anakuja. Hapa ndo dhana ya kuja kuniomba msamaha inakuja. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa sababu amenifuata anaweza akanipata. Wakati mwingine naweza nikamfukuza nikamwambia rudi huko, mbona mimi sijaja kwako? Kihelehele gani kinachokufanya utoke huko uje huku? Halo? Kwa hiyo baadaye na mimi akili yangu, kwa sababu nasali, watu wananiombea, nasikiliza mafundisho na nini, nasema lakini kwa nini mwenzangu kila siku ndo ananifuata? Hebu acha na mimi nimfuate. Tukifika pale tunatengeneza amani inarudi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya kwa Yesu Kristo. Unaweza ukaenda kukaa kaka. Asante. Pigie makofi kaka, amependeza sana na suti yake ya blue. Amependeza sana hata kama hutaki. Kuna mtu mwingine ameguna tu asema, wewe vipi bwana? Halo.
Halo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwa ndugu zangu, msamaha unaleta upatanisho na hivyo unaleta uhuru kamili na unaleta amani. Sasa wengi, kuna watu hapa mnapenda kesi mpaka basi. Huku nyanda za juu kusini huku ni kabila gani linaongoza kwa kupenda kesi? Ni Wabena, Wakinga, Wapangwa, watu gani? Hamtaki kusemana. Wapo tu, unakuta kuna kabila fulani. Hata kama ni kabila hilo, kuna familia. Mnazifahamu familia zinazopenda kesi, familia. Unakuta kuna familia fulani, kuna baba mmoja, sisi kijiji kwetu, yule mzee ashafariki, Mungu amrehemu, alikuwa anapenda kesi huyo baba. Yaani hata kama akimisi tu kesi, yaani anafuatilia wewe kesi yako, anainunua. Anakuambia wewe niachie mimi napambana nayo mimi. Hivyo tu. Nakumbuka waligombania shamba na mume wa shangazi yangu kabisa ambao anafuatana na babangu. Yaani ile shamba lilikuwa ni la mume wa shangazi, yaani la shangazi kabisa.
Lakini huyo baba alikuwa anatoka huko kwao mbali kabisa, anakuja, wamepambana mahakamani mpaka wanazeeka. Yule akawa amefariki kama miaka 20 iliyopita. Huyu mzee mwingine mume wa shangazi yangu ndo amefariki tu mwaka juzi. Kwa hiyo akawa ameshinda, lakini kesi hiyo imeenda kutokea Bukoba, mahakama vijijini kwetu kule, mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya, wakaja mpaka mahakama ya mkoa, baadaye mahakama ya rufaa, wakati huo mahakama kuu ilikuwa iko Mwanza tu peke yake. Usione sasa hivi huduma ya mahakama inasambazwa sana Mwanza. Anasafiri huyo baba, anauza ng'ombe, anafuatilia, kesi zote kuanzia mabaraza ya ardhi kote huko, huyo baba alishindwa kote, alikuwa anashindwa, lakini anakata rufaa kumsumbua tu mume wa shangazi yangu. Bahati nzuri ndo, yani mtoto wa shangazi yangu aliishia, alikuwa anaenda daraja la ushemasi, baadaye akashindwa na huko sijui vitu gani, naona akatamani kuoa, akaacha. Jamaa alikuwa bado anasoma seminari ndogo mpaka amemaliza chuo kikuu, amekuwa mwalimu, ameanza kufundisha chuo kikuu cha ushirika. Kienda chuo kikuu cha ushirika pale kuna dokta mmoja anaitwa Dr. Bamanyisa, kama unamfahamu, ni mtoto wa shangazi yangu kabisa. Yaani alipopata kazi yule ndo sasa akawa anapambania, anaweka mwanasheria, baba yake ndo akaacha hizo safari za usumbufu alizokuwa anasumbuliwa na huyo mzee, ndo akaacha mwanasheria kana mpaka kesi ikaisha, baadaye kila kitu kikakaa sawa. Lakini jamaa, kilichosaidia hiyo kesi ikaisha ni huyo mzee alikufa. Na kuna watu wana roho tu ya kupigana, hana haki. Yaani mdhulumaji siku zote anapambana mpaka adhulumu mpaka dakika ya mwisho. Yaani kama una ndugu yako ana roho ya namna hiyo, hebu muombee. Na huwezi kuniambia nyote mliokaa hapa hamna ambao hawapendi kesi. Wapo. Sema tu watu wafahamu. Muulize jirani yako, sio wewe kweli?
Sio wewe kweli.
Achana na kesi. Amina jamani.
Amina.
Kesi hazijawahi kuwa nzuri. Ondoa kama kuna mashtaka, poteza basi. Kiwanja ni kitu gani? Kama Mungu amekupa nguvu ukapata kiwanja, si uachane na hizo nguvu nyingi na hela nyingi na muda mwingi unaopoteza mahakamani, mwachie. Mimi mwaka 2014, wanaojua Dar es Salaam kule Kibada, nilipata kiwanja kizuri kabisa. Pata kwa hela ndogo tu. Kapata kiwanja. Baadaye kuja kujikuta watu, mimi nina hati, alafu watu wengine wawili wenye pesa zao na vyeo vikubwa kabisa wanaendesha magari yale ya kuanzia milioni 70 kwenda juu. Mimi nilikuwa naenda na bodaboda kwenye kiwanja changu, na ni kiwanja changu. Mimi nilichangia hela kidogo sana, mtu ni kama alinipa tu kama msaada, kwa sababu nahubiri Injili. Mtu mmoja alikuwa ametoka Ulaya huko ana maviwanja yake mengi mengi, ana kesi na vitu, nikamsaidia kwenye ushauri, nikamtia moyo, nikamuombea na vitu gani kama sehemu yake ya shukrani. Akaambia Ladi, utalipia tu gharama fulani hivi za kubadilisha document na vitu gani, na ndio hizo nilizolipa. Hata sikununua kiwanja, nilikuwa nimepewa, nikatumia tu hizo gharama. Lakini walikuja wakaibuka watu wawili wanapigania kile kiwanja, utafikiri mimi mwenye kiwanja sipo. Halo, walipambana, na wakati wanapambana hicho kiwanja, mimi madalali wameshanifuata, wanataka kunipa milioni 40 kwenye hicho kiwanja. Wanaojua Dar es Salaam huko Kibada wamejenga watu wenye hela zao. Mimi mwenyewe nilikuwa na mpango kwanza niuze niwapishe, yani niuze tu nipishe. Nilikuwa naona nyumba zinazojengwa pale za milioni 300 kwenda juu. Mimi nikiangalia hata nikijitutumua sana sitajenga nyumba inayozidi milioni 30. Nikasema hapa sio pa kukaa. Kuleta vibanda kwenye nyumba za watu. Nilikuwa napanga kuhama. Tumsifu Yesu Kristo. Wakapambana. Nilikwenda mimi mpaka kwa jaji kiongozi wa wakati huo. Ilikuwa bado wakati wa utawala mzee Kikwete. Mama, mwisho wa siku nikasema why? Na ndugu yangu jaji kwa mahakama ya rufaa ambia achana na hivi vitu. Nikaacha kiwanja, nikapoteza hizo zaidi ya milioni 40. Nikaacha. Baada ya kuacha nimeshapata viwanja zaidi ya vitatu, sio vya thamani hiyo, lakini nimeshapata. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Nikaachana navyo, nikasema wasije wakaniua hawa. Nikasema nikawaachia vita wao kwa wao. Siku hiyo naenda pale nakuta kuna mmoja ameshamwaga na mchanga, mwingine ameshaanza kuchimba msingi. Nikasema hii vita nitaiweza kweli? Kwanza jamaa unaona wanatembea na mashati makubwa kabisa yako humu, unajua kabisa hawa hawakosi bastola. Mtu amepaki pale gari unaona ni ya milioni 200 na nini, wewe umeenda na bodaboda, ambia wewe nenda, nikimaliza nitakupigia unifuate. Wa bodaboda. Mtu mwingine unaacha tu kwa ajili ya uhai wako. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kitu kinachong'ang'aniza watu mpaka sangia mpaka wanakufa, wana mavidonda ya tumbo na mavitu gani, ni kung'ang'ania. Wakati mwingine ni haki yako, ni kweli. Poteza tu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Haleluya. Poteza tu kwa ajili ya furaha yako. Sasa watu mnang'ang'ana mpaka mnakufa. Mama yangu mdogo, mimi mama yetu kabla hajafariki alitukabidhi kwenye mikono ya mama yetu mdogo, yupo hai, ni nesi anastaafu sasa hivi, jeshi la anga pale Airwing Dar es Salaam. Wakashindwana na mume wake kwa mwanajeshi, wakashindwana, wakaanza kupambana kwenye nyumba hiyo. Nyumba walikuwa wanaishi Yombo kule Dar es Salaam. Wanaojua Dar es Salaam, Yombo kule kuna chuo cha walemavu. Mamangu mimi alikuwa afisa ustawi wa jamii na alikuwa muuguzi. Hicho kiwanja na matofali yaliyojenga hiyo nyumba kilikuwa ni cha mama yangu. Kwa mama yangu alipopata uhamisho kutoka Dar es Salaam akawa amehamishiwa Mwanza. Wanaofahamu Mwanza, ukienda Mwanza sehemu moja inaitwa Mirongo, kuna chuo cha walemavu. Kwa mama yangu akaenda kusimamia chuo. Kwa hiyo akatoka idara, wakati huo ilikuwa ni Wizara ya Kazi na Ustawi wa Jamii. Kwa hiyo akahamishiwa Mwanza. Kwa hiyo mama akaangalia ni mfanyakazi wa kawaida wa kima cha chini, hataweza tena kurudi Dar es Salaam, alikuwa ameshafyatua matofali, anataka kuanza ujenzi. Kwa kuwa amehamishwa, ameenda huko kikazi, hatakuwa na uwezo wa kuwa anarudi Dar es Salaam ajenge. Na akasema hiki kiwanja sitakiuza. Akamwambia kwa kuwa mdogo wangu wewe upo huku Dar es Salaam, mimi siwezi kujua naweza kufa wakati gani. Hiki kiwanja nakupa wewe na shemeji, wewe na mume wako, mjenge na hayo matofali, mimi msinipe hata shilingi 100. Nitakapokuwa ninakuja likizo, nikija Dar es Salaam kusalimia, niwe na mahala pa uhakika pa kufikia, na watoto wangu ikitokea ninakufa wawe wanakuja hapo wanafikia hapo. Lakini ninavyozungumza na wewe, yule mwanamume alichukua hiyo nyumba, na asilimia kubwa ya hiyo nyumba mama yangu mdogo ndo alijenga. Wakapambana mahakamani, yule jamaa anaenda mpaka anafanya uchawi, anafanya ushirikina, anafanya hivi, anahonga mahakimu, mama wanamsumbua, mama akakonda, mama mdogo mpaka akakaribia kuisha. Nikamwambia mama, wewe kwanza kiwanja kilikuwa cha marehemu mama yangu. Wakati huo mimi nilikuwa nimeingia charismatic na mwaka kama mmoja, nikaanza kumhubiria, nikamwambia kiwanja kilikuwa cha mama yangu, matofali yalikuwa ya mama yangu, wewe ulimalizia na mume wako akachangia kidogo, na wakati unajenga tuliona kabisa, tulikuwa tunamuona wakati mama yetu anajenga, tunajua kabisa asilimia kubwa hiyo nyumba wewe umejenga kwa asilimia zaidi ya 90. Lakini tunakwambia yeye mama analia, anasema sasa marehemu dada yangu, ninyi mtakuwa mnakaa wapi? Ona ndio mnamaliza shule. Tukaambia achana na sisi, sisi tutapambana, Mungu atatutetea. Mungu ni Mungu wa yatima. Jina la Bwana libarikiwe. Nikamwambia achana na hizo kesi. Kweli hadi unawake, ambia achana nayo. Mungu mwaminifu kabisa. Mama akanisikia kwa kadogo dogo tu hivi. Ndio nimemaliza form 4. Namshauri mama mtu mzima, sijui hata maisha anafanyaje. Yako pale. Na mama akaa anakuja pale tunakopanga, nilikuwa napanga na mjomba wangu, tuna chumba na sebule pale, tunauza genge, tunakaa kwenye nyumba haina hata umeme kule Karakata Dar es Salaam. Akaa anakuja pale anakula mchana na nini, anarudi kwa tabu. Nikamwambia mama achana na hii, utakufa. Tunaona kabisa yani umekwisha, umepoteza nuru, unapauka, unafanya hivi, si bado tunakuhitaji, unataka tupoteze mama zetu wote? Hebu achana na hii. Sisi bado tunakuwa, Mungu atatupa. Wewe bado uko kazini, unaweza ukatafuta hata na mkopo baadaye na nini ukajenga. Hatujakaa hata miaka miwili alivyoachana na ile kesi, hata miaka miwili haikuisha, akawa amejenga nyumba yake Kitunda mpaka leo hii. Hata nikienda Dar es Salaam, ninapokuwa Dar es Salaam tunaenda kule, ndo tunajua ndo nyumbani kwa mama yetu. Nyumba nzuri tu kuliko ile aliyoiacha kule Yombo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Achilia, mwambie jirani yako achilia. Wakati mwingine tunang'ang'ana tuna mali na nyumba na vitu gani, ili mradi una uhai, una nguvu, vitu vingine vinapatikana. Watu wanakuendea kwa waganga wakuloge kisa tu unapambania haki yako. Watu wanakutafutia wezi, wanakutafutia vibaka, watu wanatafuta wakuchome moto, wakubake, wakufanyie ukatili. Achana navyo. Kristo aliacha kila kitu mbinguni akatufuata, na sisi tunaweza tukaacha kila kitu tukaenda kwa Baba. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Amani na furaha yetu ni vina gharama.
Amina.
Tatizo sisi tunapenda vitu virahisi rahisi. Unakuta kuna majitu yamekomaa na nyumba za kurithi, wewe ndio ulijenga. Si upambane ujenge ya kwako. Halo, nyumba ya kurithi inataka kukuua. Hivyo unafikiri mtu ambaye anadhulumu hii nyumba ambayo sio jasho lake anaweza akakaa hapo kwa amani? Mwache tu yeye na uzao. Yaani ukiona mtu anadhulumu nyumba ambayo hakutolea jasho, kiwanja au mali, analeta laana kwenye ukoo wake.
Haleluya.
Amina.
Hiyo ni laana. Kama mmekaa hapa watu mmejikausha, mmedhulumu nyumba za yatima, za wajane, hiyo ni laana. Na hiyo laana iondoke. Hiyo haiondolewi na dhambi ya kitubio, na kitubio. Kwenye kitubio utaondolewa dhambi ya kudhulumu, lakini laana haiondolewi na kitubio. Katekisimu ya Kanisa Katoliki inazungumza kwenye kitengo kwenye eneo la malipizi, inasema sala ya ondoleo haimuondolei muungama. Anasema sala ya maondoleo inamuondolea muungama dhambi, lakini haiondoi fujo zote zinazotokana na dhambi. Unisikilize, ukizini ukapata ukimwi, ukizini ukapata gonoria, ukizini ukapata kaswende, ukienda kwa padri kuungama unasamehewa dhambi ya kuzini, na hata ukifa unaenda mbinguni, lakini kaswende haiondoki.
Yes.
No, kwa hiyo katekisimu inasema nini kwenye malipizi pale? Inasema Mkristo huyu muungama sasa, baada ya ondoleo aendelee kufanya jitihada binafsi ili kuondoa zile fujo au kupambana na fujo zilizotokana na dhambi. Na unisikilize vizuri, kama uko hapa kuungama tu kudhulumu nyumba za yatima na viwanja vya yatima haitoshi, rudisha. Mwambie jirani yako, rudisha.
Rudisha.
Kuna kitu inaitwa restitution, to restitute something, kurudisha vitu vilivyoibwa. Wewe unasema nishaungama, nimetoa na sadaka maalum, rudisha nyumba. Haleluya.
Amina.
Haleluya kwa Yesu Kristo.
Amina.
Wacha mimi niseme kwa sababu sina uhakika kama mtaniita lini tena huku Makambako. Wacha niseme leo nimalize ya kwangu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina, amina.
Haleluya.
Amina.
Sasa msamaha hauleti haki, bali huleta upatanisho, unaleta uhuru kamili. Sheria ndiyo inayoleta haki. Sasa wewe penda sheria kuliko msamaha. Ndio maana Yesu alipokuja duniani alikuta kuna torati. Watu wanaishi kwa sheria. Wanasema usiponawa mikono mpaka kwenye viwiko huwezi kula. Yaani sheria hii. Sema sijaja kutangua torati, lakini nimekuja kuitimiliza. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya kwa Yesu Kristo. Akasema chukueni sheria, wekeni kwenye makapu. Mbadala wa sheria ni upendo. Jina la Bwana libarikiwe. Alternative ya sheria ni upendo, love of God. Maana yake tukitama kwenye sheria tunaingia kwenye upendo. Na ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 7 mstari wa 12, fungua hiyo usome haraka. 7:12 Mathayo. Hiyo ndio inaitwa golden rule. Ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza inaitwa New Jerusalem, pale juu kwenye vichwa vya habari New Jerusalem, Biblia ya Kikatoliki kwenye vichwa vya habari wameandika pale golden rule, maana yake sheria ya dhahabu. Hebu sema sheria ya dhahabu. Sheria ya dhahabu ni nini? Sheria ya dhahabu maana yake yale mambo usiyopenda kutendewa usimtendee mwenzako. Soma hiyo golden rule watu wasikie.
Basi yeyote mtakaye mtendewe na watu,
Yale mnayopenda kutendewa na watu
nanyi watendeeni vivyo hivyo,
watendeeni hivyo hivyo. Alafu tena
maana hiyo ndiyo torati na manabii.
hiyo ndio torati na manabii. Hiyo ndio inaitwa sheria ya dhahabu. Kama ulikuwa huijui duniani, hiyo ndio inaitwa sheria ya dhahabu. Hebu sema sheria ya dhahabu.
Sheria ya dhahabu.
Yaani kama wewe upendi kudhulumiwa, usimdhulumu mtu. Kama upendi kutukanwa, usitukane mtu. Kama upendi kuibiwa, usimuibie mtu. Ndio ile watu tunasema wale sasa wasiopenda mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu, hiyo sheria inakataa. Kama umemchoma mwenzako, na wewe uwe tayari kuchomwa. Na kama upendi kuchomwa, basi hakikisha haumchomi mwingine. Haleluya. Sheria ya dhahabu. Hebu andika sentensi nyingine itakusaidia. Msamaha hupatikana kwa nguvu. Mstari sijui kwa nini unajitokeza kila siku, Mathayo 11:12. Karibu kila siku tunautaja. Msamaha hupatikana kwa nguvu. Patikana kwa nguvu.
Tangu siku za Yohane Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu watauteka.
Hata sasa kwa nguvu wanauteka. Rudia tena.
Tangu siku za Yohane Mbatizaji hata sasa, ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu watauteka.
Niliwahi kusema hapa siku ya kwanza, nikasema ukisoma Biblia inaitwa Good News, ukasoma hiyo, ukasoma King James, ukasoma Biblia nyingine inaitwa New Jerusalem, ukasoma Biblia nyingine inaitwa Amplified. Biblia zote hizo mimi huwa nazisoma. Ukizisoma zinaeleza hiki kifungu tofauti. Nyingine nasema the kingdom of God is seized violently, maana kwa vurugu, yani hakuna ustaarabu. Anasema, alafu anasema hii nyingine inasema by force, yani you access it by force. Maana yake ili upenye kupata ufalme wa Mungu ni unatumia nguvu. Hautaki, unasikia unatamani kumwachilia mwanamume ambaye amekukwaza, mwanamke ambaye amekukwaza, unasikia haitaki, unataka kumwachia mwanao ambaye pengine ameishia kwenye madawa ya kulevya, kwenye umalaya, hajali uwekezaji ulioweka, unasikia nafsi nyingine inakataa, inabidi hapo utumie nguvu. Hapo hakuna ustaarabu. Kama ni ukunga, piga ili umwachilie mwanao uwe na amani. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya kwa Yesu Kristo.
Amina.
Hapo sio pa kusema mimi ni bosi, mimi ni mkuu wa idara, mimi ni msimamizi wa ofisi. Chukua ofisi weka kule, piga ukunga, wacha kwa jina la Yesu na muachilia mwanangu, toka, nenda kwenye mikono ya Yesu. Mimi nataka kuwa na amani, sitaki kufa. Unamwachilia, unaweka kule. Kama ni mwanamume, ambaye mwanamume uliyenibaka wewe ukaniumiza, ukaniletea majeraha na hata ukaniambukiza magonjwa, ninakusamehe. Hata kama umekufa, nimekuachilia kufa salama, mimi niwe huru, sitaki kukufuata sasa hivi, bado nalea watoto. Haleluya kwa Yesu Kristo. Taona tamalizia na kifungu cha Yusufu. Wakati Yusufu anasamehe ndugu zake akiwa waziri mkuu. Wewe fikiria waziri mkuu kama Majaliwa pale alipo, umsikie anapiga ukunga. Hey! Hata Mama Samia anaweza akasema huyu ajiuzuru. Lakini unapiga linapokuja swala la amani yako. Tatizo, kikwazo kingine cha watu kusamehe ni diplomasia. People are too diplomatic. Yaani watu ni waungwana sana kiasi kwamba yuko tayari aishi na matatizo kuliko kujionyesha kwa watu. Na hii father, mapadri wangu mko hapo, hii ndio inatusumbua kwenye kanisa Katoliki. Unajua kanisa letu ni la wasomi, wana falsafa hawa, wana teolojia. Wakati mwingine ndio hii maswali yanakuja, karismatiki ni nzuri, wanahamasisha vizuri imani. Tatizo lao ni kulia. Sasa kulia wewe father kuna kusumbua nini? Siuache alie, kwani unalia wewe? Unajua vitu vingine falsafa ya kawaida kabisa. Wewe ambaye hutaki kulia, acha kulia. Tuache sisi tunaolia, sisi ndio tunafahamu. Kwa hiyo father utakuta pale anaambia nimewaruhusu muendelee kuwepo parokiani, lakini hii ya kulia mngeacha kidogo. Kwa kweli mimi nawapenda, mnajituma vizuri, mnatoa vizuri zaka, mambo mengine ni mazuri tu, ila hii ya kulia yaani mtu mzima afu akija akashangaa akaja kuta baba fulani ambaye huwa anafadhili fadhili kanisani naye yupo kule, anasema fulani nampenda sana, lakini angeacha mambo ya charismatic angekuwa mzuri. Anashindwa kuelewa kwamba charismatic ndio inamfanya anafadhili. Jina la Bwana libarikiwe. Akiacha hata fadhili atarudi kwa mganga. Haleluya. Kwa hiyo wanataka watu wawe waungwana hivi. Hawa makatekista wetu akina Dani, yaani hawataki kulia, wapo pale wakati wana taabu. Dani na wenzake. Kesho nakuja huko darasani makatekista, muwe tayari kunipokea. Makatekista mlioko hapa, nyosha mkono juu. Kesho tutakuwa pamoja, nakuja darasani. Wapigieni makofi makatekista wetu wako hapa, wako kwenye semina yao. Na wengine mmekuja hapa na nyinyi, si ajabu ndio hivyo wanasema yani karismatiki hapa Kigamboni kwetu hatuipendi hapa. Kwa nini? Naambia wanalia. Wanasali kilokole. Waache wasali, wewe si hutaki kusali kilokole. Si tunachokataa. Ndio maana kwenye misa nyinyi hamuelewi. Kanisa Katoliki ni kanisa kubwa. Haleluya. Biblia inasema nyumba kubwa. Halo? Anasema kwenye kanisa Katoliki ukisoma kwenye mtaguso wa pili wa Vatican unazungumza habari ya madhehebu ndani ya kanisa. Yaani kanisa ni moja lakini ina madhehebu mengi, au lugha ambayo unaweza ukaielewa wewe kwa haraka haraka, niweze kusema tu ndani ya kanisa moja kuna dini nyingi.
Ili kutoa nini? Kutoa uhuru wa kuabudu. Isipokuwa wote katika zile tofauti za dini zetu au yale madhehebu yetu ndani ya kanisa, wote tukutane kwenye adhimisho moja. Zile staili zetu za kuabudu kwenye dini zetu ndani ya kanisa tunaziacha huku, tunakutana kwenye misa, ndo tunaenda kwenye liturujia. Huku kwingine kila mtu ana uhuru wa kufanya vituko vyake, ili mradi sio kwenye misa. Vatican II inaongea hivyo. Hebu fungua Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 20 wasomee. Anasema kwenye nyumba kubwa. Timotheo wa pili, fungua barua ya Mtume Paulo kwa Timotheo ya pili sura ya 20, ya pili mstari wa 20. Sasa katika nyumba kubwa kuna vyombo vingi, vingine ni vya heshima, vingine havina heshima, vingine ni vya dhahabu, vingine ni vya chuma. Sasa vyote viko kwenye nyumba kubwa. Hebu soma hiyo. Hiyo nyumba kubwa mimi najua ni kanisa Katoliki. Ehe, soma.
Basi
Basi katika nyumba kubwa havimo vyombo vya dhahabu na fedha tu,
Kubwa hakuna mapadre tu ambao wamesomewa akawekwa daraja. Hakuna wanandoa tu peke yao. Na watu gani tena? Endelea.
bali na vya mti na vya udongo, vingine vina heshima, vingine havina.
Na vya miti na vya udongo, vingine vina heshima. Hivi vina heshima ndio maana vinavaa kanzu. Halo. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana hata na zaka tunapeleka kwao. Vingine vya heshima unaona vimekaa pale vina vilemba. Haleluya. Ndio maana wamekaa mbele kuliko uliyekaa huku. Wale ni wa dhahabu, ninyi ni wa miti, lakini wote tuko kwenye nyumba kubwa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya kwa mwana kondoo wa Mungu aliye hai.
Amina.
Hebu mtikise jirani yako, mwambie nyumba kubwa.
Nyumba kubwa.
Mwambie nyumba kubwa.
Nyumba kubwa.
Unisikilize. Diplomasia ndio inatuponza. Usikilize. Moyo wa Yesu. Yaani hawasali vizuri, hawafurahi mpaka waweke picha ya moyo wa Yesu una na mkuki umechoma moyo pale. Wakiona pale huko amedunga kanzu nyekundu, wanasali vizuri sana. Uongo kweli? Lakini tukikutana kwenye misa, picha waiache huko wanakokutania. Huku kuna Yesu wa Ekaristi. Amina.
Amen.
Ukienda Legio Maria, usipowekea mbele hapo sanamu ya Maria au picha ya Maria, wanaona hiyo rosari haijasaliwa vizuri. Tukija kwenye misa, sanamu mnaiacha pale mnaposalia na kuja hapa kwenye adhimisho la ibada. Halo?
Halo.
Wakarismatiki ukiwaambia wasirukeruke, wasiseme shamba la Mbagala. Lakini tukija kwenye misa, shamba la Mbagala acha huko kwenye senta yenu, hapa ni kwenye misa. Haleluya! Kwa mapadre wangu, makatekista wangu, viongozi wangu msiopenda karismatic, vumilieni, hivyo ni vyombo vya miti, viko kwenye nyumba kubwa. Tunachokataa mtu asiseme shamba la Mbagala kwenye misa, lakini kwenye fellowship yao. Sasa wewe huku kanisa, baba askofu, mapadre, paroko wa mahalia amewaruhusu na akawapa chumba na pengine na baraza la walei, wakasema karismatic mtakuwa mnakutanikia pale. Lini? Jumanne. Saa ngapi? Saa 9. Wewe katekista kule unakukuruka na watoto wa mafundisho komunio ya kwanza, mpo ukumbi mwingine au eneo jingine. Wakati watoto wanatawanyika, wakarismatiki huku ndio mapambio yamepamba moto, na iwe iwe shangwe na unapita sasa. Waingereza wanasema you peep in, yani unachungulia. Unachungulia unasema ni hawa akili zitawarudia lini? Sasa wewe inakuhusu nini? Wewe si ulikuwa unafundisha mafundisho, mbona hatuja kuchungulia? Huku tuache turuke, wacha watu wacheze, watu wafanye. Sasa vyote ni vyumba, vyote viko kwenye nyumba kubwa. Haleluya kwa Yesu Kristo. Hiyo sasa sio injili ya msamaha. Point ilikuwa ni kwamba tusiwe na diplomasia mpaka tukaishi na uchungu. Ni ule uungwana ule, mtu anakuwa mstaarabu. Unaona hata wakati analia, ukikuta sasa wadada wamepiga na kipodozi chao. Unajua udongo si tumezoea unajenga nyumba, lakini siku hizi udongo unaona wanaweka usoni watu. Sasa unasema kweli kazi mbona ipo? Halo. Unaona mtu wakati wa kulia anachukua tu kitambaa chake. Alii vizuri hata unaona.
Lia, piga kelele. Waziri mkuu amelia kusamehe ndugu zake. Lia, achia uchungu utoke, kwa sababu msamaha sio rahisi. Haleluya. Hapo sisi mafadha sasa mkitupaga kwenye karismatiki, nikawa na uchungu wangu huku mwanamke amenivuruga siku hiyo, mtumishi akasema omba kwa ajili ya familia yako. Utakuta mtu watu wanagonga ukuta mpaka unasema sijui kama ukuta wa parokia utanusurika huko. Waache, ukibomoka si wao ndo wanachanga wanajenga. Kwani nyinyi fadha ndo mnachangiaga kanisa? Sasa shida ni nini? Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa wakati mwingine ili upone hauhitaji ustaarabu. Unisikilize, kwenye Wafalme wa Pili kuna mtu mmoja anaitwa jemedari wa vita, anaitwa Naaman wa vikosi vya Syria vya Sham. Alienda kwa nabii Elisha akiwa ana ukoma, tena kwa maelekezo wa kabinti ka Israeli walikokuwa wamekachukua mateka. Tena msome Nyakati wa Pili sura ya 5. No, Wafalme, I mean Wafalme wa Pili sura ya 5, habari za Naaman kuanzia mstari wa kwanza soma mpaka wa 14.
Basi
Akaenda Naaman, tusome hiyo, achana nayo. Mimi nawasimulia hao. Wataenda wasome kwa wakati wao, wasiposoma shauri yao. Tumsifu Yesu Kristo.
milele amen.
Naaman akaenda akafunga msafara na dhahabu na hela, na msafara wake ni mkuu wa majeshi, anapigiwa saluti, ni CDF, Chief of Defense, mkuu wa majeshi ya nchi ya Syria. Alikuwa ni kamanda, amepigana vita kwa ushindi. Wakati huo wa Syria ndo walikuwa wanatawala, unaita Sham. Sehemu nyingine ukisoma vikosi vya Sham au Syria, walikuwa ndo wanatawala, wana jeshi kubwa kama unavyoona Marekani leo hii. Lakini ana ukoma. Wafanyakazi wake walikuwa wakimwona, akamwambia huyu mfalme anampenda, nchi yetu inampenda kwa sababu ameongoza majeshi ya nchi yetu kushinda vita, lakini ana ukoma. Kabinti kakasema, kama mfalme wangu mkuu wangu angejua kwetu Israeli kuna nabii angeenda. Habari zikamfikia Naaman, akafungasha, yeye yuko mwilini, akaenda kule kwa nabii Elisha. Alipofika kwa Elisha, Elisha hata hakutoka ndani, akamwagiza msaidizi wake anaitwa Gehazi, akamwambia mwambie Naaman dawa iko Jordani, aende kwenye mto Jordan alafu ajichovye, sio mara moja, mara saba. Mara ngapi? Padri mmoja alikuwa anatufundisha Biblia akatuambia by then, kwa wakati huo mto Jordan ulikuwa ni mto unaopokea maji kutoka kwenye maeneo mengine, na ulikuwa ni moja ya mito iliyokuwa na maji machafu sana. Wachana na yale maji ya mito yetu huku ya nyanda za juu kusini, unachota unakunywa, ukifika pale hata kama una kiu unatamani angalau yaonje. Si unayajua hayo maji? Haya ni maji machafu. Alafu kamanda wa jeshi na msafara wake na ving'ola anaambiwa ajichovye mara saba. Mimi najaribu kuangalia wakati Naaman anaweka namna hii, wale wasaidizi wake wanapiga zambia, kamanda pambana, nenda ya pili, harufu pale, saluti baba unaweza. Nao walikuwa wameshachoshwa kuongozwa na mkoma. Haleluya kwa Yesu Kristo.
Amina.
Naamani alilalamika akasema, huyu Elisha vipi? Si angetoka? Unajua anakuja na utaratibu wake, anakuja na liturujia yake. Anasema si angekuja akaniwekea mkono, akaniombea kwa Mungu wake, mimi nikaenda. Elisha wala hata hakutoka ndani. Nyinyi watumishi, mkuu wa majeshi akija kwenu kuwaombea, mnatetemeka. Hata mafadha wenyewe wanasema amekuja. Wanajua amekuja na hela nyingi. Uongo kweli? Elisha hakutoka hata ndani. Tumsifu Yesu Kristo. Hakutoka. Watu wenye hela tunawahudumia kwa jicho la tofauti, alafu watu maskini tunawaangalia tu. Mimi Dar es Salaam nishawaambia. Kaambia Dar es Salaam nyinyi sasa hivi mnachagua hata aina ya injili. Nikamwambia mimi ni mhubiri wa vijijini. Mimi nahubiri mikoani, tena vijijini. Kabla sijaja hapa nilikuwa Dodoma huko ndani, parokia ya Mkoka. Kama mlisikia moja ya parokia iliibwa Tabernakulo huko. Alafu waliiba Wakristo wenyewe tu, waliokuwa viongozi wa kamati tendaji pale, baadhi yao ndio wanatuhumiwa. Waliiba, walivyoondolewa madarakani, sio walikuwa wanaiba sadaka, wakaiba na sanduku la hela na hostia zake na kila kitu, mpaka leo hawajarudisha. Bidi nunuliwe mpya pale na nini, ibada ziendelee. Ndani huko vijijini karibu na Kiteto huko karibu na Wamasai. Hubiri injili. Huko mjini wakati mwingine mkiwa mmetulia hapa mnaona mambo yanaenda vizuri tu, ukiwa hapa Makambako mjini mambo safi, watu wanapaki magari yao. Huko ndani Upangwa huko Ludewa wapi Makete huko watu hawajajua bado, watu ni wachawi. Uongo kweli?
Kweli.
Alafu wewe umetulia hapa na kitambi chako. Halo?
Halo.
Naamani akaenda akaambia, wewe Naamani, mimi Mungu ameshaniambia dawa ni Jordan. Unaenda ueni ni juu yako. Chagua kubaki na ukoma uende Jordan upone. Alafu ukienda sio kujichovya mara moja, mara saba, unazama, unaibuka, unazama, unaibuka. Unasema, nitatoboa kweli. Watumishi wanakuambia utatoboa. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya kwa Yesu Kristo. Akaingia pale. Biblia inasema alipotoka ngozi yake ilitakasika ikawa kama ya mtoto mchanga. Na mimi naona hapa kuna watu wanaingia Jordan. Unajua sehemu tunayohubiria hata sio nzuri sana. Ni kuna vumbi, kuna majani, hata sio mahala pazuri sana. Hata ngazi zetu sio za kwa, sio nzuri sana. Hata wanaohubiri unaona wametupia mitumba tu. Tumenyosha nyosha kwenye mitumba pale, tuko mbele. Sio watu wazuri sana, sio wasomi. Teolojia yetu hata haina mpangilio kama ya mapadre, kama ya makatekista. Hata hatujaenda vyuo vya makatekista, hatujaenda seminari. Tuko pale, ni watu wa kawaida tu. Hii ndio Jordan yenyewe. Lakini wale watakaoingia watapona. Wale watakaoingia watapona. Wale watakaoingia watapona. Oh, haleluya kwa mwana kondoo wa Mungu aliye hai. Jina la Bwana libarikiwe. Sio watu wazuri sana. Kwenye Injili sura ya 3 ya Yohana, Yesu kwenye sura ile ya Mathayo, habari ya Mathayo sura ya 6, sura ya 11, anasema mmetoka kuja kutazama nini? Hiyo sura ya 11 ukisoma kuanzia mstari nafikiri wa 4 na kuendelea, anasema mmekuja kuangalia nini? Mmekuja kutazama nini? Unyasi ukitikisika na upepo, mmekuja kutazama nini? Mmekuja kutazama mtu aliyevaa mavazi pengine ya kifalme. Wengine walikuwa wanasema huyo mhubiri, huyo anaitwa Ladislaus, anafananaje huyo? Hebu ngoja twende tukamwone. Wengine hata walikuwa hawajaja kusikiliza Injili, walikuja kuona, je, huyo naye anahubiri kama fulani? Ah, mimi sihubiri kama fulani, mimi nahubiri kama Yesu, mimi nahubiri kama mimi. Huyo ni fulani, huyo ni mwingine. Kila mtu ana karama yake. Oh, haleluya kwa Yesu Kristo. Mimi sijui ulikuwa umekuja kutazama nini. Kama ulikuja kumtazama Daradi, achana naye. Hii ni Jordan, hanuki vizuri sana, havai vizuri, hana hela, sio msomi, lakini ana Bwana, ana Yesu. Ukipokea Yesu wake unapona, unafunguliwa. Haleluya. Muulize jirani yako umekuja kutazama nini?
Umekuja kutazama nini?
Kwa hiyo ukichukua uzuri na urembo na diplomasi yako ukamkabidhi Yesu, kila kitu kitaenda vizuri.
Amen.
Dawa ya uponyaji ni unyenyekevu. Tunajua una hela ni za kwako, lakini una ukoma. Halo?
Halo.
Sasa nimalize tu, muda umeisha, kwa sababu tunataka tuondoke kwa wakati. Au mnataka niendelee kidogo? Kama injili ni tamu sema haleluya. Msamaha hapa, ngoja kwanza, achana na hii Mathayo 11:12. Hebu andika na Ufunuo pia sura ya 3 aya 20 hadi 21. Hii hatutasoma, lakini Biblia inasema tazama nasimama mlangoni na bisha hodi, atakayefungua nitaingia nile pamoja naye. Si unafahamu hicho kifungu? Hiyo ni Ufunuo, hatutasoma ila iandike pale. Andika hii sentence. Msamaha ni uamuzi unaofanywa na watu jasiri. Juzi nilifundisha habari ya ujasiri wa mwana mpotevu. It's for courageous people. People with boldness. Yaani lazima uwe na ujasiri kusamehe. Sio rahisi. Fikiria huyu baba ambaye familia yake iliteketezwa. Fikiria habari ya mamangu mdogo niliyowaambia. Kusamehe sio rahisi. Unatakiwa kujivika ujasiri. Msamaha ni issue ya watu jasiri, sio issue ya watu waoga. Unajua watu ili wasisamehe huwa wanatafuta visingizio. Anasema hivi kweli mtumishi kwa kweli naona huwa mnahubiri. Na kwa kweli somo la msamaha nishasikiliza. Rulanga kuna siku alifundisha parokiani kwetu, akaja na Gaudes, akaja na Marco. Kwa kweli alifundisha vizuri, niliguswa. Lakini kweli unaweza ukamsamehe mtu ambaye wewe umekaa tu nyumbani, yeye anaenda anakuletea ukimwi. Kweli? Sasa unajaribu kuwaza aliguswa nini kama bado anauliza hili swali. Tumsifu Yesu Kristo. Na sista wetu wenyewe walishaguswa hawa, wapigieni makofi. Hawana shida. Kwa hiyo unahitaji ujasiri. Hebu sema ujasiri.
Ujasiri.
Wakati mwingine watu ambao tunatakiwa tusamehe nao wametufanyia mambo mabaya makubwa, magumu.
Hata kuyaelezea unapata wakati mgumu. Kuna watu wengine pengine mikono yenu ina ulemavu, pengine ulilelewa na mtu mmoja katili, labda na mama katili, baba katili, mama wa kambo, baba wa kambo, mjomba, shangazi. Wakati anakupiga alikuwa anahakikisha anataka kuvunja mikono. Adhabu mnasikia hata kwenye vyombo vya habari, wapo wazazi ambao mtoto tu anadokoa nyama kidogo, labda kwa sababu ya njaa na nini, mzazi anamwambia hii mikono inayodokoa nyama, anaingiza kwenye mafiga, kwenye moto. Labda huyo mtoto hivyo ni wewe sasa hivi umekuwa, ukitazama hiyo alama unakumbuka huyo aliyekufanyia hivyo. Labda ni ukatili alikufanyia mwalimu wako. Sio kitu kirahisi. Ukatili ulifanyiwa bado unasoma shule ya msingi, mpaka leo hii unaung'ang'ania. Unazeeka na mwalimu wa shule ya msingi hata hujui kama bado yuko hai au amekufa. Kuna watu wanatembea na marehemu kwenye vifua vyao. Ndio saa nyingine unaota umekufa. Unajua kwa nini unaota umekufa? Kwa sababu wenzako ni wale marehemu uliowabeba. Baadaye unasumbua tu, jamani mimi wenzenu ndoto za kufa kufa zinanifuatilia. Ndio, si una marehemu wengi moyoni. Muulize jirani yako, muulize jirani yako, una marehemu kweli wewe moyoni?
Una marehemu wewe kweli moyoni?
Achilia marehemu, tulishawazika na wewe zika. Sisi hatukuwazika kwenye moyo wako, tulizika kaburini. Wewe umewahamisha kaburini ukakaa nao. Kwa hiyo unatembea nao. Hata ukisafiri kwenye tafafiri unaenda Dodoma, upo pale na marehemu. Watu wanakuona tu umesuka nywele zako na wigi lako na kitambi chako, wanasema huyu baba jamani amependeza. Lakini kumbe una marehemu umebeba. Umependeza kitu gani? Unatembea na makaburi kwenye moyo wako. Achilia. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo unahitaji kuwa jasiri. Sentensi nyingine, msamaha ni mchakato unaohitaji muda na hekima. Muda na hekima. Nataka niwe smart kabisa, mratibu, nitakuwa mwaminifu, sio na wasiwasi kabisa. Msamaha ni kitu kinahitaji muda na hekima. Ni mchakato unaohitaji muda na hekima. Andika vizuri kabisa hiyo sentensi. Ni ya muhimu sana, itakusaidia. Time and wisdom. Muda na hekima. Unisikilize. Usilazimishe ukasema jamani tumefundishwa si somo la msamaha. Kuna mama mmoja alinichekesha. Ametoka kwenye mkutano kama hivi kwenye semina, tumefundisha msamaha, akaenda kwa yule aliyekuwa anapambana naye jirani yake. Akamwambia nimekuja tupatane. Hapa nisingekuja, ni vile tu nimeguswa kwenye mkutano. Sasa akasema hiyo ulienda kupatana kweli wewe? Yaani haoni kwamba ni mchakato wake. Ambia njoo, kama unakuja shauri yako. Kama sasa wakati mwingine huyu unayemlazimisha mpatane bado ana hasira, bado ana uchungu. Lazima ule muda uupe muda. Kanisa huwa lina hekima. Ndio maana huwa linasema hata kwenye ndoa, mwisho wa siku mkishindwa kuelewana, alisemi mwachane. Linasema angalau wewe kaa peke yako na wewe kaa peke yako, hasira zenu zikipoa baadaye mtarudi mzungumze. Si ndio hivyo jamani? Kukasirika, kugafirika ni sehemu ya ubinadamu. Sisi ni wadhaifu, tuna mapungufu. Kwa hiyo wakati mwingine wewe unahitaji kuwa na hekima kuona kwamba ukienda kupatana na mwenzako yeye akachukua upanga, toroka. Ujue kabisa muda niliokuja sio wenyewe. Kwa timing, muda muafaka ni kitu cha muhimu sana linapokuja swala la upatanisho. Wakati mwingine tunaotaka kupatana nao ni kweli wewe umeshaguswa, lakini yeye hajaguswa. Mpe muda. Kwa nini Biblia kwenye sura ya 18 ya Mathayo inaeleza mchakato wa kusameheana? Hatutasoma, lakini andika Mathayo sura ya 18 kuanzia ya 16 na kuendelea mpaka 20 na ngapi kule. Anasema ndugu yako akikukosa ufanye nini? Anasema mfuate mwenyewe. Akikukatalia, tafsiri yake nini? Amekufukuza. Sitaki tupatane leo. Wewe ondoka tu. Ambia nenda na shahidi mwingine. Akikataa, ita wazee wa kanisa. Kwenye hiyo process ya kuita wengine na wengine na wengine, vikao vifanyike, kunahitajika muda mule. Amina jamani.
Amina.
Lakini pili, unahitaji hekima. Hebu sema hekima.
Hekima.
Hebu weka mkono wa kulia kichwani namna hii. Sema Yesu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu Unipe hekima, paji la hekima lifanye kazi kwenye maisha yangu.
Yesu, za Roho Unipe hekima. Paji la hekima lifanye kazi kwenye maisha yangu.
Amina.
Amina.
Unisikilize, hatujasema kwa sababu ni lazima na ni muhimu kupatana, utoke hapo useme kwa kweli somo limenigusa. Ehe, ngoja niende kwa yule baba. Hapo ni mwanamume sasa. Niende kwa yule baba nimwambie tu ukweli, kwa kweli siwezi kufa na hii dhambi. Ehe, nimwambie huyo mtoto wake watatu sio wa kwake, mimi ndo nilizaa na mke wake. Ndo unasema sasa, unasema umeguswa kwenye semina, kwenye mkutano viwanja vya Amani, unaenda kumwambia wewe guswa sasa bila hekima, uje uone utakavyoguswa wewe. Sababu ukifika tu jamaa anakwambia ah, ni wewe kumbe mimi nalea mtoto sio wa kwangu. Nisubiri hapo nakuja. Mratibu leo kazi unayo. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Anaingia ndani, mtu anachukua bastola yake, upanga. Unaona pana hapakaliki. Kuna vitu vingine ni vya kwenye sakramenti ya kitubio. Amina jamani.
Amina.
Kuna upatanisho mwingine Mungu mwenyewe ameuwekea utaratibu tu. Wewe nenda pale, ongea na padri kiukweli, ambie Father, nimeguswa kwenye semina, haya mazungumzo yangu ni kitubio, nilikosa kwa mtu fulani, sio lazima pengine umtaje na nini. 1 2 3, Father atatafuta maondoleo, wamefundishwa, wanajua, wana hekima, wana Roho Mtakatifu, atakupa malipizi stahiki, utajua mtakavyotengeneza kwa ushauri. Amina jamani. Kuna vitu vingine unaweza ukavuruga familia alafu ukabaki na majuto milele. Oh, una nia ya kutengeneza lakini kwa sababu ya kukosa hekima ukavuruga. Sasa ndio maana huwa wanasema hivi, kwenye maisha ukiamua kuongea, ongea ukweli. Halo, nisikilize vizuri. Ukiamua kuongea, ongea. Kinyume cha ukweli ni nini? Mbadala wa ukweli ni nini? Kunyamaza. Ndio wanasema ni vizuri kusema ukweli, lakini sio lazima ukweli wote usemwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa mfano sasa unapita kwenye kagiza, kwenye kakichochoro fulani, unakuta mama yako kabisa, na bado wako na baba yako bado ni wanandoa. Unamkuta mama yako kwenye kichochoro, kwenye giza, amevua nguo, alafu kuna mwanamume mwingine hapo wanafanya vitu ambavyo sio vyenyewe. Amri ya sita inavunjika mbele ya macho yako na anayevunja ni mama yako. Sasa ulichokiona si ni tukio la ukweli? Lakini je, hekima na busara zinataka ukamwambie baba yako? Hapo unachotakiwa ni kufanya nini? Kunyamaza. Kwani ukinyamaza unafariki? Ulishawahi kusikia takwimu za Wizara ya Afya wanasema watu wawili walionyamazia ukweli walifariki dunia? Uliwahi kusikia hiyo taarifa? Sasa kiherehere cha nini? Wewe ukisema mama, kwa kweli mambo unayofanya sio yenyewe, namwambia baba, wakisambaratika wewe itakusaidia nini? Wewe kaa muite mama, ambie mama, kwa kweli hebu jirekebishe. Mambo unatutia aibu. Wewe una watoto sasa, bado unafanya hivi vitu, na sisi watoto tutafanya nini? Kwa kweli mama, umenisikitisha sana, lakini nimekusamehe, Mungu akubariki. Najua wewe ni binadamu, mnamalizana wewe na mama yako. Sasa kuna vile vitoto vingine, usiwe kama watoto wadogo. Kitoto unakiambia nyamaza, usiseme, alafu mzazi akirudi tu anambia niseme nisiseme kama mmekula unga. Unawashwa tu midomo hivi kuongea. Kosa hekima. Sio kila kitu ni cha kusema. Amina jamani. Hata ukija kugundua kwamba huyo mtoto unayelea sio wa kwako, kausha. Mwambie jirani yako kausha tu, maisha yaendelee.
Kausha tu maisha yaendelee.
Si ajabu huyo mtoto ndo atakuja baadaye kukusaidia kuliko hata ambao unafanana nao masikio. Wewe unafikiri Mungu ataacha kukubariki kwa hizi sadaka ambazo umetoa kumlea ambayo sio wa kwako? Sasa atakubali, utashangaa wakati unazeeka huyu ndo anakujengea nyumba, ndo anakununua kagari, ndo anakupa bima ya afya ya daraja la kwanza na mambo yanaenda. Amina. Lea tu kwa sababu wameshakwambia ni wa kwako na jina shuleni ameandikisha na kwako. Wewe lea tu, hata kama hao wazazi wanatunza vitu vingi sana jamani kwenye vifua vyao. Na Mungu awabariki sana wazee wenye hekima kama hao na wanawake wenye hekima. Wanakaa na vitu na wanakaa navyo na maisha yanaendelea.
Na wanajikausha tu kuchukua tu wasema hai wewe shang, nao wapo wanaruka tu. Hawajui kama yaani Mungu anatuvumilia kwa kweli. Basi niseme tu sentensi ya mwisho, tufanye matoleo, tuombe. Msamaha una ngazi tatu, ngazi za msamaha. Ningeweza kusema vikwazo vya msamaha, labda iingie kwenye rekodi. Vikwazo vya msamaha ni kiburi, kujihesabia haki na visingizio. Hivyo ndio vikwazo vya msamaha. Sasa andika ngazi tatu za msamaha. Hizi ni za muhimu sana, ngazi za msamaha. Twende tumalize, muda wangu umeisha. Ngazi za msamaha. Ngazi ya kwanza, kutokusamehe kabisa. Ngazi ya kwanza, kutokusamehe kabisa, yaani kuamua kutokusamehe kabisa. Yaani unasema inyeshe mvua liwake jua, Januari mpaka Disemba sitamsamehe. Hiyo ni ngazi ya kwanza. Ndio wale wanaosema sitasamehe mpaka sijui nini iwe nini, mpaka mbinguni. Hiyo wanakuwaga wako kwenye ngazi ya kwanza. Ngazi ya pili ni kuamua kusamehe kwa masharti. Unasamehe kwa masharti. Unasema nakusamehe lakini usirudie tena. Unajidanganya. Binadamu ni wa kumwambia hivyo. Binadamu hana tofauti na kuku. Wakati wewe unafua pale alafu huku umeanika mahindi alafu ana watoto. Yaani yule kifanya ukafukuza, ukiinama kufua hivi amesharudi kwenye mahindi. Uongo kweli? Alafu ndio huyu binadamu eti unamwekea masharti, unasema nakusamehe, ukirudia tena oho, ndio utajua sasa kwamba maharage ni mboga au futari. Hiyo ni msamaha wa masharti. Binadamu kwa taarifa yako, atakapokuja kurudia anafanya kituko kuliko hicho cha mara kwanza alichokuumiza. Binadamu sio kumwekea masharti. Ndio maana Mungu mwenyewe alifika mwisho akasema, hata ukiwaangamiza utakuwa unawaangamiza kila siku. Akasema tu wacha niweke huruma. Haleluya. Binadamu simwekee masharti. Ngazi ya mwisho ya msamaha ni kuamua kusamehe bila masharti, yaani kuachilia kabisa na samehe bila kujali gharama. Kuamua kusamehe bila masharti, bila kuhesabu amenikosea kiasi gani, ameniumiza kiasi gani, nasamehe au naamua kwenda kuomba msamaha. Sijali hata kama yeye ndo ameniumiza, lakini hataki kuja, mimi naenda kumuomba msamaha. Hiyo ni ngazi ya mwisho. Nyingine inaingia tu kwenye sitakuruhusu uandike kwa sababu ya muda, nataka ingie tu kwenye taarifa nimalizie somo. Sehemu za msamaha. Sehemu za msamaha hii itaingia, mtakuja kukutana nazo YouTube huko, mtakutana na wapi sehemu za msamaha. Sehemu ya kwanza ni msamaha tunaomuomba Mungu. Mungu nisamehe, Mungu nihurumie, natubu, nafanyaje? Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili ya msamaha ni kupokea msamaha ninaoombwa. Yaani watu wanakuja kuniomba msamaha na mimi nasema nimekusamehe. Watu wanaokuja kuniomba msamaha naamua kuwasamehe badala ya kusema sitakusamehe. Naamua kusamehe. Hiyo ni sehemu ya pili. Sehemu ya tatu ni kuomba msamaha kwa walio niliowakosea. Yaani mimi ninatoka sasa ninawafuata watu. Naambia Bwana, naomba unisamehe. Ile issue Bwana, kwa kweli niligafilika sana mpaka leo hii sina amani kwenye moyo wangu, naomba unisamehe. Wewe unatoka unaenda kuomba msamaha kwa wazazi wako, kwa mume, kwa mke, kwa watoto, wafanyakazi wenzako, wafanyabiashara, majirani, watu ambao umewakosea. Usione shida, ili mradi unapata ujasiri. Na mkutano wetu unasema utapokea nguvu. Nguvu za nani? Za Roho Mtakatifu. Amina. Kwa hiyo hiyo ni sehemu ya tatu. Sehemu ya mwisho ni kujisamehe binafsi. Unajisamehe wewe mwenyewe. Wakati mwingine mtu ameshatubu, ameungama, amepatana na watu, ameshafanya malipizi, lakini anabaki anajihukumu, anasema mimi ndo wa kutoa mimba, mimi ndo wa kufanya hivi, mimi ndo wa kufanya kile. Na nini, unabaki unajihukumu ile hatia. Wakati mwingine hata uamini kama umeungama vizuri. Ukitoka kwa Father George unaenda kwa Father Peter, kutoka kwa Father Peter unasema labda hao hawajaniungamisha vizuri, unaenda kwa Father sijui nani, unatoka pale kitubio ni kitubio tu. Father akishafanya sala ya ondoleo amemaliza. We fanya malipizi atakayokupatia, umepatana na Mungu. Na we jisamehe hata kama umeshatoa mimba 7. Mungu akisamehe amesamehe. Amina jamani.
Kwa hiyo amini ile sauti ya adui isije hata ukija kwenye mahubiri ukasikia mhubiri amekemea mambo ya utoaji wa mimba, kama wewe umeshatubu, umeungama, umefanya malipizi, umepatana na Mungu wako, hilo fundisho linakuwa sio la kwako, linakuwa ni la yule ambaye hajachukua hatua. Amina jamani. Sasa kuna watu wengine akisikia fundisho la kutoa mimba kila siku akilisikia anaona ametoneshwa kama vile ametenda upya dhambi. Kama umeshatoa mimba ukatubu, ukaungama, ukapatana na Mungu, ukafanya malipizi vizuri na nini, ukija kwenye semina, kwenye mkutano au kanisani, padre akahubiri au mtu mwingine katekista akafundisha vizuri na nini, akazungumzia utoaji wa mimba ulivyo mbaya, wewe haikuhusu. Inamuhusu yule ambaye ametoa mimba lakini hajatubu, hajaungama, hajapatana, hajatengeneza. Amina jamani. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Mwisho kabisa, hitimisho langu naliweka kwenye Waefeso sura ya 4 aya ya 31 aya hadi 32. Soma hiyo tumalize. Efeso sura ya 4 aya ya 31 hadi ya 32. Hilo ndio hitimisho la somo la msamaha kwa leo, kwa sababu muda umekwisha. Soma hiyo barua ya Mtume Paulo kwa Efeso 4:31 hadi 32 tumalize. Msomaji amehama.
Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na ndugu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
Ninyi kwa ninyi. Alivyowasameni. Nasema uchungu na ghadhabu viondoke kwenu. Huna sababu ya kukaa navyo, havikusaidii. Mwambie jirani yako uchungu haukusaidii chochote. Inamisha kichwa chako tuombe. Wakati unainamisha kichwa chako namna hiyo, tafakari ndani ya moyo wako matoleo, kitu cha kumtolea Mungu kwa ajili ya kuchangia mkutano na kufadhili Injili. Ninaombea moja kwa moja na matoleo. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya taifa lako hili, na tumesikia mafundisho ya msamaha.